Ndugu zangu Waislamu, thawabu zilizomo katika Qur'ani ni za ajabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fadhila zake na rahma zake kwa waja wake ameweka thawabu nyingi kwa kusoma Qur'ani. Ajabu rahma ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwetu. Kila harufu moja thawabu 10, herufi moja ukisoma Qur'ani herufi moja una thawabu 10. Hadithi Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu fi sahihi Tirmidhi qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah, man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha. Mwenye kusoma herufi moja katika kitabu cha Allah ana jema moja, na jema linalipwa mara 10 mfano wake. Anaendelea Mtume sallam na kusema, la aqulu alif lam mim harf, sisemi mtu akisoma alif lam mim ni herufi moja, la, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Alifu ni herufi mbali, lamu ni herufi mbali, mimu ni herufi mbali. Alif lam mim thawabu 30. Ndugu zangu Waislamu, tutataka nini zaidi ya fadhila hizo za Allah Subhanahu wa Ta'ala na huruma yake hiyo kwetu? Alif lam mim thawabu 30. Je, unaposoma aya moja, je, unaposoma safha moja ya Qur'an thawabu ngapi? Je, unaposoma hizbu moja, juzu moja, thawabu ngapi? Ndugu zangu Waislamu, tunazikosa. Tumepoteza nyakati zetu nyingi, wakati wetu umekwenda bure. Tumewacha thawabu hizi za Allah Subhanahu wa Ta'ala alizotuwekea kwa fadhila zake na rehema zake. Herufi moja kwa thawabu 10 ni jambo kubwa sana ndugu zangu Waislamu. Thawabu hizi ndizo zitakazotufaa siku ya Kiyama. Kuna mizani, kuna mizani siku ya Kiyama ya kupimwa thawabu na madhambi. Thawabu zikiwa nyingi peponi, madhambi yakiwa mengi motoni. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ishatin radiyah, wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah, wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Thawabu hizi ndizo tunazozihitaji ndugu zangu Waislamu. Thawabu nyingi namna hii, watu wengi, Waislamu wengi wanakosa thawabu hizi.